Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Mheshimiwa Rais, leo nimekuja hapa bungeni kutoa sadaka ya uvumbuzi wangu kwa taifa langu la Ufaransa. Uvumbuzi huu ninafikiri utalifaa taifa letu kwa manufaa makubwa sana. Ni uvumbuzi ambao unahusu kuwasiliana kwa umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 100 kwa muda mfupi sana. Ujumbe wowote kutoka Ikulu utaufikia umma kwa muda mfupi sana. Mheshimiwa Rais, kikwazo kikubwa cha uvumbuzi huu ni ushindani ambao utaleta maarifa mapya kila siku kuhusu mawasiliano. Jambo hilo lingenikatisha tamaa kidogo kama nisingelikuwa na morali au hamasa ya kujifunza daima. Kwa sasa kila raia wa Ufaransa anao wajibu wa kuitendea jambo jema nchi yake ili isonge mbele zaidi. Mheshimiwa Rais, kama upo tayari kunipokea katika shughuli yangu hii, mimi Claude Chappe niko tayari na nimejiandaa kufanya majaribio na utafiti kuhusu namna ya kurahisisha mawasiliano katika nchi yetu kwa umbali mrefu sana, tena kwa muda mfupi tu. Na tena katika hilo ninaomba nisipewe ujira wowote ule, lakini nisaidiwe fedha kichele tu pale nitakapofanikiwa. Hii si sehemu ya ujira. Mheshimiwa Rais, narudia tena kusema nisipewe ujira wowote ule, kwani ninaitumikia nchi yangu. Yalikuwa ni maneno yaliyozungumzwa na Bwana Claude Chappe ndani ya Bunge Machi 22 mwaka 1792 ndani ya kitabu cha The Book of Telecommunication, Telegraphy, Telephone and Radio in the Past, Present and Future cha mwaka 1958 katika ukurasa wa 27, Claude alizungumza maneno hayo. Claude Chappe alizaliwa Ufaransa. Alikuwa akijishughulisha na sayansi hasa katika mawasiliano na umeme. Alijizoesha tangu akiwa kijana mdogo sana. Hakubahatika kupata shahada yoyote ile. Lakini simaanishi kuwa shahada ni kitu kibaya. Hapana. Lakini wakati anakuwa, watu wengi huko Ulaya walikuwa wakifanya majaribio ya kurahisisha mawasiliano. Claude na yeye akajitosa. Ndipo alipokuja na kifaa ambacho aliamua kukitoa sadaka kwa taifa lake. Ni baada ya majaribio aliyokuwa akiyafanya pale pale nyumbani kwake.
Alisukumwa zaidi kwa ajili ya kulisaidia jeshi la Ufaransa kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kati yao, kwa kuwa wakati huo Ufaransa ilikuwa ikikumbana na vitisho vingi sana kutoka kwa majirani zake. Claude Chappe akaona kuwa kuna haja ya jeshi hilo kuwa na njia bora ya mawasiliano ili kuwa tayari wakati wowote ule kumkabili adui yao. Sasa bila pingamizi, rais alikubali ombi la Claude Chappe na kuupokea uvumbuzi wake. Claude akatumia pesa zake mwenyewe kwa ajili ya kufanya tafiti hizo na majaribio mengi sana. Wakati huo maisha yake pia yalikuwa ni hatarini, kwani kilikuwa ni kipindi cha guillotine. Hivyo angeleta utani tu, angekatwa kichwa kwa mashine ya guillotine. Lakini hakuogopa, alisonga mbele zaidi. Miaka mingi baadaye alifanikisha zoezi la kuunda kifaa ambacho kilifaa Ufaransa, na ndipo zama mpya za matumizi ya telegrafi zikaanza. Claude alikufa mwaka 1805 nyumbani kwake kabisa kutokana na uchovu wa muda mrefu. Ni uchovu aliyoupata wakati akifanya shughuli hizo za uvumbuzi. Hata siku ya uzinduzi wa telegrafi ambayo aliiunda yeye mwenyewe, basi hakuweza kuhudhuria na hapakuwa na taarifa yoyote ile ya kutokuhudhuria kwake. Kumbe uchovu ule ulimzidi sana na akafa akiwa ameegemea ukuta nyumbani kwake. Hivyo leo anatambulika kuwa ni shujaa wa aina yake huko nchini Ufaransa. Amejengewa sanamu maalumu kwa ajili yake. Kupitia uvumbuzi wake, wataalamu wengine wengi sana waliendelea kujifunza zaidi na zaidi suala la mawasiliano katika dunia yote ile, ingawa kila mmoja alianza na nyumbani kwake kwanza. Hili ni somo wazi kabisa kwamba hata ukilima mahindi au maharage, usikimbilie kwenye soko la kimataifa kwanza. Anza na nyumbani kwako, yani taifani kwako. Bwana Chappe anatukumbusha kuwa kuna moyo wa kujitolea. Ni sawa na kusema kutoa ni moyo na sio utajiri. Na pia kama alivyosema Shaban Robert katika shairi lake mojawapo kwamba fahari ya kila mtu kwanza ni nyumbani kwake. Hivyo kitaifa, nyumbani kwako ni ndani ya taifa lako. Pamoja na changamoto zinazokuwepo, taifa lako ni fahari yako. Weka kando mambo ya uraia pacha. Fahari ya taifa lako haina kifani. Hilo ndilo ambalo lilimvuta zaidi Claude Chappe. Kwa hiyo alijitolea kwa kile alichonacho kwa ajili ya nchi yake kwanza. Sio kwamba yeye ni bora sana kuliko wengine, hapana, lakini hamasa yake na uwazi wake ndiyo msingi wake. Nilishangaa sana kile kipindi cha COVID-19. Kuna baadhi ya watu walikuwa macho muda wote ule ili kuangalia tajiri gani atachangia nini na kwa kiasi gani. Lakini kutoa ni moyo jamani, na sio utajiri, na wala haikuwahi kuandikwa popote pale. Katika kila janga basi watu fulani wawe ni maalumu kabisa kwa ajili ya kutoa msaada fulani kwa wengine. Wasipotoa hulaumiwa. Na shangaa pia mtu mmoja aliwahi kumtupia lawama Mo Dewji kwamba hakujitokeza kutamka kuwa atachangia na badala yake ameleta sanitizer sokoni. Fedha ni zake mwenyewe, hapangiwi atumie kwa ajili ya nini, wala haijaandikwa kuwa atoe nini katika janga gani. Kumewahi kuwa na mafuriko mkoani Lindi. Hakuna aliyetupa lawama kwamba tajiri gani hakujitokeza. Lakini coronavirus imekuwa ni nongwa. Jamani, tuanze nyumbani kwetu kwanza. Hata hivyo pia, mwanasoka maarufu sana nchini Togo, ambaye pia anachezea klabu fulani nchini Paraguay, Bwana Emmanuel Adebayor, alitoa ujumbe kwa wengi sana kuwa kulinganishana ni suala ambalo halina manufaa. Aliulizwa kwa nini hakuchangia chochote kile nchini kwake Katika janga la coronavirus, lakini akasema hatachangia chochote kile, kwani haijaandikwa kuwa ni lazima. Na vile vile kujitolea hakuhitaji ufahari. Ndivyo alivyofanya Claude Chappe. Kwanza aliomba ombi lake lipokelewe, lakini jibu angekataliwa asingelaumu, kwani haikuwa lazima. Ni muhimu kuungana na kupambana kwa umoja, kama leo tunavyofanya kumbukumbu ya miaka kadhaa ya kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar na kuwa Tanzania. Basi hata katika janga la coronavirus tulitakiwa kuungana ili kuelimishana namna ya kuliepuka, sio kuanza kutupa lawama kwamba tajiri fulani hakuchangia au amefanya nini katika janga hili. Mambo ni mengi sana wajameni, tushirikiane vyema. Tazama, yeye Claude Chappe amekuwa ni shujaa. Uvumbuzi wake au tafiti zake na majaribio yake yameleta mapinduzi makubwa sana katika teknolojia ya mawasiliano duniani. Yeye alianza au ameendeleza pale walipoishia wengine, na waliofuatia wakaendeleza alipofikia yeye. Pongezi sana kwake. Niwatakieni wakati mwema. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.